Mimi nataka kuanza na hii maneno ya Peter Kaluma akisema mambo ya withdrawal of nini BBC license.
Anza na hiyo.
Mimi nataka kuambia hivi Peter Kaluma, kampuni ya Colgate tunaweka kwa gate yako. Kwanza brush hizo meno. Peter Kaluma, wewe ni ng'ombe, akili yako imejaa hewa. Peter Kaluma, ili ungezaliwa mkate ukuliwe. Yaani wakati BBC inajaribu kuexpose ile kitendo ilitokea on July 25th, 2024, wewe unajaribu kunini kuwakashifu. Pale kulikufa Wajaluo, kulikufa Wakamba, kulikufa Wagikuyu, kabila zote za Wakenya zilikufa. Wewe Peter Kaluma hutaki ukweli ijulikane. Wewe kazi yako ni kusema withdraw. Mimi nataka kuambia hivi Peter Kaluma, kiongozi ni matendo. Na saa hizi tumeona umekuwa sycophant wa ODM, umekuwa mjinga, umekuwa mfumbavu zaidi. Peter Kaluma, wewe ukimaliza kiti yako unafaa hata uende Kamiti. Unaona una support maovu. Alafu tukiingilia mambo ya ngata. Sasa tumeona mbwa amezaa watoto na ameanza kukula watoto wake. Na maanisha aje? Hii serikali imeanza kukula watu wao wa Kalenjin. Jana na leo kumekuwa meeting kule Transmara. Watu watano waliuliwa. Ni kumaanisha hii serikali ni blood based government. Kila mwaka lazima wamwage damu. Na si damu kidogo. Mtu mmoja ama watu wawili, hiyo ni damu mingi sana. Na ile kitu ya kufedhehesha, hii serikali inamwaga damu ya watu wake. Ruto, shame on you. Unaangalia watu wote wako wakiuliwa wakiorelala kama kuku. Hata huwezi ua kuku hivyo. Hapana, hii maneno hatutakubali. William Samoei Ruto. Maisha ya Kenya lazima iheshimiwe. Maisha ya Kenya, huwezi katiza maisha ya Kenya kiholela holela, William Samoei Ruto. Tuliona last year, saa hizi tumeendelea kuona na bado tunangoja mambo mingi. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, justice must prevail. Zile familia watu wao walimadwa jana lazima zipate haki. Hatutaendelea na Kenya mna hiyo. Hata wakati wa Moi Kenyatta alikuwa mbaya, lakini hakufika hiyo level. Moi bado alikuwa dikteta, lakini hakufika hiyo level. William Samoei Ruto. Je, nakuuliza, je, huu ni ungwana William Samoei Ruto? Yaani GSU badala ilinde iende huko nini Mandera iweke security, inaenda kuua watu.
Mwambie tuko na mgomo watu wako.
Hiyo ni Kenya aina gani? Hiyo ni Kenya aina gani? William Samoei ilikuwa GSU I think. Hiyo ni Kenya aina gani William Samoei Ruto? William Samoei Ruto, a president is a sign of national unity. But right now tunaona a president is a sign of national disunity. William Samoei Ruto, style up. Alafu tukiingilia maneno ya muungano wenye tumeona leo, mambo ya Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, Muturi, Mukhisa Kituyi, hao wote. Mimi nataka kuambia hivi William Samoei Ruto. Barabara yako ya kwenda Sugoi ilikuwa na murram. Leo tumeweka lami. Barabara yako ya kwenda Sugoi tutakupeleka na Safari Rally. Hakuna kusimama mahali mpaka Sugoi ndani. Mimi nataka kuambia hivi William Samoei Ruto, na ukubaliana na maneno yangu. Wewe ni one term president. Uruke juu, uende chini, uende east, uende west. Wewe ni one term president, hata kujaribu kurig. William Samoei Ruto. Mimi nataka kuambia hivi William Samoei Ruto. Jana watoto walifungua shule. Ni wazazi wachache sana walilipa school fees. Juu saizi imekuwa kasongo economics. Mtu hawezi weka kitu kwa mfuko. William Samoei Ruto, sasa tumegundua muungano wa kukupeleka nyumbani one time. Achana na huyu mzee wa tamaa. Huyu mzee wa tamaa 2027 akae pembeni. Tumuoneshe venye Kenya uongozi inachukuliwa. Inataka William Samoei Ruto na mtu mwingine mmoja. Na huyu mtu mwingine mmoja hatuwezi mtangaza saa hii. Mpaka ifike 2026 ndio utamtangaza. Juu wewe tumegundua jamaa yako William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, Wakenya wataendelea kulia na wewe unaangalia William Samoei Ruto. Dawa yako tuko nayo saa hii William Samoei Ruto. Zile chenga zote uko nazo, siri zote Gachagua ako nazo. Atatuambia. Venye mlituimbia kura 2022 William Samoei Ruto, Gachagua atatuambia. Na usifikirie tutakuweka hapo sana William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, hii mambo ya kujipiga kifua 2027 itafika mwisho. Tukiangalia mtu kama Mukhisa Kituyi alikuwa advisor wa economy kwa hiyo serikali ya Mwai Kibaki. Mtu kama Kalonzo alikuwa ya vice president. Mtu kama JB Muturi, JB Muturi alikuwa nini wakati Kibaki? Hapana, hakuwa speaker. Wakati wa Kibaki.
Muturi.
JB Muturi. Oh, jui. Mtu kama nani, Martha Karua alikuwa kwa mambo ya justice, eh? So hiyo ndo timu yenye inaweza rudisha ile utawala wa Mwai Kibaki. Hiyo ndo timu inaweza rudisha ule utawala wa Mwai Kibaki, si utawala wa Kasongo, kila kitu ni kifua. Hapana, sisi kama Wakenya tumekataa. Ruto ukisimama juu ya magari ni kutenga, kutegua. Hakuna kitu yoyote yenye unafanya William Samoei Ruto. Ile kitu tunaona ni flash lives. Yeah? Yaani watu wananunua vitu za bei ya juu, magari, saa mnavalia masaa za mamilioni, shati unavalia shati ya 100,000. Hiyo ndo tumeona kwa hii serikali yako. Alafu watu wengi wanafungua zifu kiholela holela. Hapana, hiyo Kenya tumekataa William Samoei Ruto. Na saizi dawa yako imepatikana, William Samoei Ruto. Saizi ulipromise hii barabara ya kwenda Nakuru itakuwa dual carriage. Hadi wa leo tumengoja, hakuna kitu umefanya. Aya, kuna hiyo nini Nyandarua, kuna barabara ulikuwa utengeneza huko za Mau Mau, hakuna kitu umefanya William Samoei Ruto. Mimi nakuuliza, sisi kama Wakenya tutakuvumilia miaka zingine 5? La hasha, William Samoei Ruto, Wakenya tumechoka. Tumechoka na utawala yako ya kimabavu, William Samoei Ruto. Alafu tukienda hii maneno ya Susan Kihika. Susan Kihika, yani watu wa Nakuru, kuna hao watu wawili. Kuna ule mtu kunya kwa barabara na kuna ule mtu kanyanga hiyo mafi. Mimi nataka kusema hivi, watu wa Nakuru walikanyanga mafi kwa kuchagua Susan Kihika. Susan Kihika, wamama wanazalia kwa mitaro na wewe unaenda kuzalia kule 5 star hotel in US. Mzungu na anaona uchi yako. Kule Nakuru wanazalishwa na mkunga. Barabara hazipitiki juu barabara ni mbaya. Wewe umeenda kutumia pesa huko US. Susan Kihika. Hospitali hazina madawa. Susan Kihika. Wewe umeenda kukaa huko for 5 good months na watu wa Nakuru wanakungoja Susan Kihika. Mimi nataka kuambia hivi watu wa Nakuru, mlikanyanga mafi wakati mlichagua Susan Kihika. Susan Kihika si kiongozi kabisa. Na watu wa Nakuru 27 mfikirie sana. Mtu anaweza acha watu wake aenda akaangaliwa huko US na mzungu akizaa, hata hatujui kama alizaa ama alinunua watoto. Nakuru hakuna barabara. Nakuru hakuna madawa. Nakuru hakuna lunch kwa watoto wa shule. Mimi nataka kusema hivi, hii uongozi baya lazima iishe na Kasongo. Hao watu wote, hao watoto wote wa Kasongo lazima waende nyumbani. Angalia hapa Nairobi, Governor Dimples. Nairobi imekuwa garbage city. Nairobi kila mahali ukitembea ni garbage. Acha tu blanda kidogo tu kujaribu kunyesha mvua ya dakika 2, barabara zinakuwa flooded. Hizo ni products za Ruto. Wao watu wa Ruto kazi yao ni kuiba pesa, hakuna kitu kingine. Sakaja ile kitu anaweza fanya kubwa sana ni kubeba takataka apeleke kwa Stima Plaza na apeleke nini sewage huko. Hakuna kitu kingine kubwa anaweza fanya na kuiba pesa ya Nairobi County na huyu mzee mmoja. Hizo tu ndo vitu zile za maana Sakaja anaweza fanya hii Nairobi. Mimi nataka kusema hivi. Saizi wa Kenya tuko na mwamko mpya na tuko na mwanzo mpya. Na mwanzo mpya ni kwa hii timu ya Rigathi Gachagua na Kalonzo na hao wengine. Asanteni sana.
Na Kalonzo. Eh?
Sasa hebu.
Aingia.